Swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto iliyopo Mara ya wazee kutotibiwa bure ipo kwenye jimbo la Ngara, ambapo hata wale wazee waliokuwa na vitambulisho walinyang'anywa walipofika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari kufika kwenye jimbo la Ngara kushuhudia namna ambavyo sera ya matibabu bure haitekelezwi kwa hao wazee na kutoa mwafaka wa namna nzuri ya hao wazee kupata huduma za matibabu bure? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ndaisaba, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya matibabu bila malipo kwa wazee inahusika katika mamlaka zote nchini kote ikiwepo halmashauri ya Ngara. Kwa hiyo naomba kwanza nipokee taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge kwamba katika jimbo la Ngara kuna baadhi ya wazee wenye vitambulisho walinyang'anywa. Swala hilo halikubaliki na wala sio maelekezo ya serikali. Na naomba kwanza nimwelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya Ngara lakini na mamlaka katika mamlaka za serikali za mitaa za Ngara kuhakikisha wanalifanyia kazi swala hili mapema. Serikali inaelekeza kutoa vitambulisho vya matibabu kwa wananchi wazee wenye umri wa miaka 60 na kuendelea wasio na uwezo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kunyang'anya vitambulisho vile, kwa sababu ni kuwanyima haki wazee hao ambao sera inawatambua kwamba wanahitaji kupata vifaa hivyo kwa ajili ya matibabu. Lakini Mheshimiwa Spika, niko tayari kufuatana na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kulitekeleza hilo, lakini kabla sijaenda lazima halmashauri ya Ngara itekeleze maelekezo haya ya serikali kuhakikisha inaendelea kutoa vitambulisho kwa wazee na hakuna ruksa ya kumnyang'anya mzee yeyote kitambulisho kwa ajili ya matibabu.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Kama ilivyo katika jimbo la wilaya ya Meatu, katika hospitali ya wilaya ya Meatu tuna mashine ya X-ray tuliletewa toka mwaka 2002. Swali langu ni hili, katika hospitali hiyo hatuna mtaalamu wa X-ray. Je, ni lini serikali italeta mtaalamu wa X-ray katika wilaya hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Dugange, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nyinza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika hospitali ya wilaya ya Meatu wana mashine ya X-ray ambayo kwa kipindi kirefu imekosa mtumishi kwa maana ya mtaalamu wa X-ray. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kuwasiliana kwa karibu na Wizara ya Afya lakini pia na mamlaka za serikali za mitaa kuona namna gani tunapata watumishi hawa ili tuweze kupata mtumishi mmoja na kumhamishia katika halmashauri ya wilaya ya Meatu. Mheshimiwa Naibu Spika, wataalamu hawa bado ni wachache, lakini jitihada za serikali ni kuendelea kuwasomesha ili tuweze kupata wataalamu wengi ili waendane na kasi ya ujenzi wa vituo vya afya ambavyo kimsingi vitahitaji kupata wataalamu hawa wa X-ray. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeshalifanyia kazi na tulishaainisha mtumishi kwa ajili ya kumpeleka Meatu na wakati wowote atakwenda kuanza kutoa huduma ya X-ray katika hospitali ya wilaya ya Meatu.
Mheshimiwa Dr. Kikoyo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi hii. Pamoja na nia njema ya serikali yetu kutoa tiba bure kwa wazee wetu, lakini zoezi zima limegubikwa na ukiritimba wa kutoa tiba kwa wazee wetu. Je, serikali haioni busara kuanisha vitambulisho hivi vinavyotolewa kwa wazee na bima ya afya ili wazee wetu wapate tiba stahiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Kikoyo Oscar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niseme serikali imeendelea kuhakikisha inapunguza changamoto ambazo Mheshimiwa anaziita ukiritimba wa matibabu kwa wazee bila malipo, na ndio maana tumeainisha utaratibu wa kuainisha, kuwatambua wazee wetu, kuwapa vitambulisho. Hiyo ni sehemu ya jitihada ya serikali kuhakikisha ule ukiritimba unapungua na kuwawezesha wazee wetu kupata matibabu bila malipo, bila changamoto yoyote. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kupokea wazo lake la kuunganisha vitambulisho pamoja na sehemu ya matibabu kwa wazee ili serikali iweze kulifanyia tathmini na kuona uwezekano wa kufanya hivyo au uwezekano wa kuendelea kuboresha utaratibu uliopo ili tuweze kuboresha huduma.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nitaka kuongeza kwenye swali la Dr. Kikoyo suala la kulinki huduma za matibabu kwa wazee na bima ya afya. Jambo moja ambalo lilituchelewesha labda kuleta kwenye bunge lako mswada wa bima ya afya kwa wote ilikuwa ni kuweka utaratibu kama huo ambao ukishafanya bima ya afya ni compulsory, maana yake lazima serikali ije na utaratibu wa kuhudumia wa jinsi gani bima za afya zitapatikana kwa watu hao kama wazee, kina mama wajawazito pamoja na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo swali la Dr. Kikoyo ni swali zuri. Pale ambapo serikali italeta mswada wa bima ya afya, pia itaweka sasa utaratibu ambao utaondoa hizi changamoto za matibabu bure kwa wazee. Kwa hiyo Dr. Kikoyo, tukimaliza nadhani tutakuwa tumepata mwarobaini wa tatizo hili.
Asante sana Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tunatambua kwamba serikali ina vituo takriban 16 nchi nzima vya kulelea wazee wetu, lakini huduma za afya zinazopatikana ndani ya vituo vile kwa kweli ni kama huduma ya kwanza tu. Sasa serikali haioni kuna haja ya kuweka huduma bora ndani ya vituo vya kulelea wazee wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bahati Ndingo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, majengo au nyumba za kulelea wazee wetu zilizopo kote nchini zinaendelea kupewa huduma za muhimu kwa kutumia taasisi mbalimbali kuwepo mamlaka ya serikali za mitaa ili kuwezesha wazee wetu kuishi katika mazingira bora zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la huduma za afya katika maeneo hayo kumekuwa na utaratibu wa karibu wa uratibu kati ya maafisa ustawi wa jamii na watoa huduma katika mamlaka za serikali za mitaa kufika katika maeneo hayo, lakini pia kuweza kuchunguza afya za wazee wetu na kuwapatia matibabu pale inapobidi. Utaratibu huu, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kuimarisha kuona namna gani wataalam katika mamlaka ya serikali za mitaa wanaweka utaratibu wa mara kwa mara wa kuwatembelea wazee wetu katika maeneo hayo wanayoishi na kutambua wale wenye dalili za kuhitaji matibabu waweze kupata matibabu kwa urahisi zaidi.